Rais wa Russia Vladimir Putin amesema kwamba uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Japan unatatiza utekelezaji wa mkataba wa amani kati ya Moscow na Tokyo. Russia na Japan zimekuwa katika mgogoro wa miongo 7 kuhusu umiliki wa visiwa vilivyotekwa na wanajeshi wa Kisovieti mwishoni mwa vita vya pili vya dunia. Tangu wakati huo, nchi hizo mbili hazijatatua uhasama wao. Putin ameambia waandishi wa habari katika mkutano wake wa kila mwaka na waandishi kwamba Moscow inafuatilia sana hatua ya Marekani kutuma kikosi chake cha wanajeshi wa anga nchini Japan. Wakati huo huo, Vladimir Putin amesema kwamba anaunga mkono hatua ya Donald Trump ya kuondoa wanajeshi wake Syria baada ya kutangaza ushindi dhidi ya wapiganaji wa Islamic State. Putin amesema anakubaliana na Marekani kwamba wameshinda vita dhidi ya Islamic State, lakini akaeleza kutokuwa na imani na Marekani kuondoa wanajeshi wake Syria, akisema hakuna ishara yoyote ya kufanya hivyo kwa sasa. Hali ya dharura imetangazwa katika mji wa Atbara nchini Sudan baada ya mamia ya watu kuandamana wakipinga ongezeko la bei ya bidhaa. Waandamanaji wamechoma moto makao makuu ya chama kinachotawala mjini Atbara, magari yaliyokuwa nje ya jengo nayo yakiteketezwa kwa moto. Marufuku ya kutotoka nje kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi imetolewa katika mji huo wenye shughuli nyingi za usafiri wa reli na wafanyakazi wengi wa kufanikisha safari hizo. Maafisa wa usalama wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Milipuko kadhaa imetokea katika mji wa Hodeida nchini Yemen kwa siku ya pili mfululizo licha ya kuwepo makubaliano ya kusitisha vita yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa yenye lengo la kufungua njia ya majadiliano yenye lengo la kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa muda wa miaka 4 sasa. Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran pamoja na serikali ya Yemen inayoungwa mkono na muungano wa majeshi ya Saudi Arabia wanalaumiana kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha vita. Makubaliano ya kusitisha vita katika mji wa bandari wa Hodeida yalilenga kuruhusu msaada muhimu wa kibinadamu na chakula kuingia nchini na kuwafikia mamilioni ya watu wanaoteseka kutokana na vita hivyo. Maelfu ya wahudumu wa magari ya teksi nchini Korea Kusini wamesusia kazi kote nchini na walio mjini Seoul kufanya maandamano wakipinga mpango wa kubeba wasafiri zaidi ya mmoja kwa gari moja, wakisema itawaharibia kazi. Maandamano yamefanyika siku chache baada ya kifo cha dereva wa teksi aliyejichoma moto akipinga mpango wa kuanzisha huduma ya wateja zaidi ya mmoja kwenye gari moja kwa jina Kakao inayosimamiwa na kampuni ya Kakao. Kampuni ya usafiri ya Kakao imeahirisha uzinduzi wa wavuti wake kufuatia kifo cha dereva huyo. Na safari katika uwanja wa ndege wa pili kwa ukubwa wa Gatwick mjini London nchini Uingereza zimesitishwa baada ya ndege zisizokuwa na rubani kuonekana karibu na uwanja huo. Zaidi ya wasafiri 20,000 wametatizika baada ya safari zao kucheleweshwa. Baadhi ya safari za ndege zilisitishwa huku zile zilizokuwa zimepangiwa kutua zikielekezwa katika viwanja vingine.